Mbele yenu wana Manyara, chini ya mgeni rasmi Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa wetu, kutoa salamu za chama kumpongeza mahususi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa taifa letu, leo anapotimiza kipindi cha miaka miwili mfululizo akiwa kiongozi wetu. Mgeni rasmi alikwisha sema mengi ya mafanikio makubwa tuliyoyapata katika mkoa chini ya uongozi wa rais wetu, na ameeleza kinagaubwaga kwa vituo, jambo moja baada ya jingine, kusema kweli kwa msambao kwa kila sekta. Na mimi nimpongeze sana mgeni rasmi kwa jinsi alivyotukumbusha yote hayo aliyoyasema katika hotuba yake na hasa tulivyoona katika video. Bila shaka yaliyosemekana na serikali ya mkoa yametendeka chini ya rais wetu, ikiwa ni sehemu ya serikali ya CCM kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo nimpongeze sana rais kwamba serikali yake inatekeleza kwa vitendo katika hiki kipindi cha miaka miwili ilani ya uchaguzi. Katika mkoa wa Manyara sina sababu ya kurudia. Tumeona kwa kila eneo kwamba zile fedha zaidi ya shilingi bilioni 177 zimetumika kutekeleza ilani katika elimu, afya, miundombinu ya umeme, miundombinu ya barabara, ustawi wa jamii kwa jumla, maji, kila eneo. Kwa hiyo sisi CCM tunaridhika kwamba ilani ya chama chetu inatekelezwa na serikali yetu, serikali ya CCM kwa vitendo katika mkoa. Kwa upande wa chama, kwenye kipindi hiki cha miaka miwili na hasa baada ya uchaguzi kuchaguliwa kwake kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama, kuna maelekezo mengi ameyatoa mwenyekiti wetu kwa lengo la kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. Ametamka yeye mwenyewe na mimi nampongeza sana kwamba kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ni chama ongozi, ni chama chenye kuongoza nchi, sasa amenuia chama kipate heshima na hadhi ya chama kuliongoza taifa na itambulike hivyo kwamba sasa CCM inashika hatamu za kuliongoza taifa letu na kuisimamia serikali ya mapinduzi kwa vitendo. Maendeleo tunayoyaona yakifanywa na serikali ya CCM ni sehemu ya mapinduzi ambayo ni tafsiri halisi ya jina la chama chetu na ndicho kitu kilichonuiwa kufanywa na chama hiki tangu uzaliwe mwaka 1977. Kwa hiyo tunaona maendeleo ni mageuzi yanakuja, yanafanywa na Rais Samia. Tunaona ustawi wa taifa kwa ujumla, wa wananchi katika mkoa. Maisha yamebadilika sana.
Kwa hivyo mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nisichukue muda mrefu sana, itoshe tu kusema kwamba kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi cha miaka 2 tangu achukue uongozi wa taifa letu, ni kazi kubwa ya mageuzi makubwa katika kila eneo, na yote hayo yakijielekeza katika kuliletea hili taifa maendeleo, kuleta ustawi wa watu wa wananchi wa nchi hii, ili maisha yapatikane bora tena na tena. Na kwa moyo wake, hiki ndicho kitu ambacho nadhani kinamgusa kila wakati anapokuwa anatuongoza.